Ni wakati mwingine tena ambapo tunakutana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti, na ikiwa ni siku ya tarehe 18 ya mwezi wa pili 2017, na kukaribisha sana upate kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa, na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari zinazosema waziri mkuu adhibiti kuwataja watuhumiwa dawa za kulevya, kamati ya bunge yaona madudu mradi wa NSSF. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo tutaiangalia inasema wawili wadakwa TRA kwa dawa za kulevya, lakini pia ziara ya Magufuli Ethiopia za matunda. Ni habari hizo ambazo pia tutaziangalia kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Nipashe kwa siku ya leo, habari ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi zinasema watanyooka, kote asubiri maofisa wawili wa TRA waliopitisha tani 22 za kemikali za madawa ya kulevya. Lakini pia kuna habari inasema alivyolima bangi miaka miwili bila kukamatwa, ni habari hiyo nyingine. Viroba mwisho Machi mosi, lakini pia mgambo machinga kama paka na panya Mwanza. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wake habari kubwa inayosema kamati ya bunge yaona madudu mradi wa NSSF. Na habari hii tukiitazama kwa undani zaidi inasema kashfa ya uwekezaji katika mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa wa Dege Eco Village Kigamboni jijini Dar es Salaam imeendelea kuanikwa baada ya kamati ya bunge ya hesabu za serikali PAC kuthibitisha madudu katika utekelezaji. Mradi huu ambao umesimama ulikuwa unaendeshwa kwa pamoja na shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF ambayo inamiliki asilimia 45 na hisa za kampuni ya Azimio Housing Estate AHEL inayomiliki asilimia 55. Kashfa hiyo iliibuliwa katika ripoti ya mkaguzi wa udhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2013-2014 na gazeti hili la Mwananchi kuanika katika habari mfululizo. Juzi mwenyekiti wa PAC Naghenjwa Kaboyoka alieleza gazeti hili la Mwananchi kuwa kamati hiyo imekabidhi ofisi ya bunge ripoti hiyo ambayo pia ina mapendekezo kwa ajili ya hatua zaidi. Lakini pia mwenyekiti huyo alisema ni kweli tumekamilisha kazi yetu, lakini niseme kuwa hakukuwa na mgawanyiko bali mjadala ulikuwa na mvutano mkali, kila mjumbe akionyesha hisia zake. Jambo hilo ni kawaida maana wanataka kujiridhisha, alisema Kaboyoka. Ripoti ya CAG ilionyesha ekari 300 zilizonunuliwa na NSSF ziliuzwa na Azimio Housing Estate na kuthaminishwa kwa zaidi ya shilingi milioni 800 kwa ekari moja, bei ambayo ni ya juu kulinganisha na eneo jingine la Kigamboni ambalo NSSF lilinunua kwa shilingi milioni 4.5 kwa ekari. Taratibu zilitaka NSSF kujiridhisha kuhusu uwepo wa ardhi ya mradi huo ambao ni ekari 20,000, uhalali wa kisheria wa Azimio kumiliki eneo hilo pamoja na thamani halisi ya ardhi hiyo kutoka mamlaka zinazohusika, lakini taasisi hiyo haikufanya hivyo na wala haikushirikisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini mmoja wa wajumbe wa kamati hiyo aliambia gazeti la Mwananchi juzi kuwa imegundulika ekari 19,700 zilizosalia katika mradi huo badala zile 300 hazipo kabisa kama CAG alivyohoji. Kwa mujibu wa Kaboyoka, ripoti hiyo imesheheni mambo mengi ambayo alikataa kuyataja, akisema wakati ukifika yatatajwa, lakini akasema ifahamike ni madudu sana ambayo yanakera. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Na tukitazama habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi inasema kafu ya watuliza wanaolia kufungwa ofisi kwa ukata. Na habari hii kwa undani zaidi inasema viongozi wa kafu wa wilaya 7 wametakiwa kuacha kulalamika na badala yake wameshauriwa kuwa bunifu ili kupata fedha za kulipa pango la ofisi za chama hicho. Kauli hiyo ilitolewa jana na kaimu naibu mkurugenzi wa habari, uenezi na mawasiliano kwa umma kafu Mbarara Maharagande alipozungumza na gazeti la Mwananchi kwa simu baada ya viongozi hao kunukuliwa juzi wakilalamika kuhusu kufungwa kwa akaunti za chama na baadhi ya ofisi kukosa fedha za kulipa pango. Wilaya hizo ni Nyamagana, Kwimba, Ilemela, Magu, Misungwi, Ukerewe, Sengerema, zote za mkoa wa Mwanza. Na gazeti hili juzi lilimnukuu mwenyekiti wa kafu wilaya Kwimba Paul Mashago akizungumza kwa niaba ya wenzake kwamba mgogoro unaoendelea katika chama hicho umesababisha ofisi za kafu kufungwa kwa kukosa fedha za pango baada ya katibu mkuu Maalim Seif kufikisha malalamiko Benki Kuu ya Tanzania BOT ambayo imezuia fedha. Chama hicho kipo katika mgogoro wa uongozi tangu mwaka jana baada ya mkutano mkuu wake kuridhia barua kujiuzuru ya mwenyekiti wake Profesa Ibrahim Lipumba. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi. Tukizitazama habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema mikoa vinara nchini ukamataji mihadarati Februari 13 hadi 16, ambapo mikoa hiyo imeorodheshwa hapa kwamba Tarime, Rorya ni bangi na ni ekari 6, na pia Tanga mirungi kilo 44, bangi puli 3, Shinyanga bangi kilo 10 na gramu 139, Singida heroini na kete moja bangi misokoto 203, Morogoro heroini kete 3, bangi kilo 18, Lindi bangi gramu 496, heroini kete 50, lakini pia kuna Ruvuma ambapo bangi gramu 300, Njombe bangi nusu ekari na gramu 20, Mbeya bangi kilo 5, lakini pia Songwe kuna heroini kete 274, mirungi kilo 3, mkoa wa Rukwa kuna bangi na misokoto 105, Tabora kuna bangi kilo 6, mbegu kilo 18, lakini pia kuna mkoa wa Singida ambapo heroini kete moja, bangi misokoto 203, kuna mkoa Simiyu bangi ekari 40, Kigoma bangi nusu ekari, Kagera bangi ekari 14, mirungi ekari 1. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ni habari ya kimataifa inayosema walanguzi Mexico watumie manati kuingiza dawa za kulevya Marekani. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 31. Lakini pia kuna habari inayosema mwanamke asimulia alivyobakwa Msumbiji. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo tukilitazama katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema wawili wadakwa TRA kwa dawa za kulevya, wengine wawili bado wasakwa, operation kali yaendelea nchi nzima, Majaliwa azindua baraza la taifa la kudhibiti mihadarati. Na habari hii tukitazama kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili nasema mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya nchini imesema maofisa wawili wa mamlaka ya mapato nchini TRA wanatuhumiwa kujihusisha kupitisha kemikali bashirifu aina ya ephedrine wamekamatwa na wengine wawili bado wanatafutwa. Aidha, katika operesheni zilizofanyika mikoani kwa siku 4 kuanzia Jumatatu wiki iliyopita hadi juzi Alhamis imeonyesha mafanikio kwa kuwa wamekamata heroin kete 328, bangi zaidi ya kilogramu 39, mbegu za bangi kilogramu 18 na puli 3 za bangi, vile vile mirungi ekari 1 na kilogramu 47 za mirungi. Kamishna operation wa mamlaka hiyo Mihayo Musekela aliyesema hayo jana alipokuwa akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu operesheni hiyo ya kuwakamata watuhumiwa wanaojihusisha na usafirishaji wa dawa za kulevya hapa nchini. Alisema katika operesheni hiyo alibaini na kuyaharibu mashamba ya bangi na mirungi, hivyo imeonyesha mafanikio katika siku hizo 4 katika mikoa 15. Aliwapongeza wakuu wa mikoa yote nchini na kamati za ulinzi na usalama kwa jitihada kubwa walizoonyesha katika kupiga vita dawa za kulevya. Vile vile aliwapongeza wananchi wanaoendelea kutoa taarifa zinazosaidia katika kufanikisha vita hiyo, na alitoa wito kwa wananchi kutojihusisha na biashara na matumizi haramu ya dawa za kulevya, na aliomba ushirikiano kutoka kwao kwa kuwafichua wanaojihusisha na biashara hiyo haramu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo kuna habari inasema ziara ya Magufuli Ethiopia yaanza kuzaa matunda, na habari hii tukiitazama kwa undani zaidi inasema Rais John Pombe Magufuli jana amekutana na makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB anayeshughulikia masuala ya nishati Amadou Hote, ambaye yupo hapa nchini kwa mazungumzo na wataalamu na viongozi yenye lengo la kuboresha sekta ya nishati hususan uzalishaji umeme. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano Ikulu ilisema Hote amekuja nchini ikiwa ni utekelezaji wa mazungumzo yaliyofanywa wakati Rais John Magufuli na Rais wa AFDB Akinwumi Adesina jijini Addis Ababa nchini Ethiopia Januari 31 mwaka huu. Katika mazungumzo hayo, viongozi hao walikubaliana kuongeza ushirikiano kati ya AFDB na Tanzania kwenye masuala ya maendeleo, mkazo ukielekezwa kupata majibu ya kuongeza uzalishaji umeme na gharama nafuu. Hote alieleza kuguswa na dhamira ya Rais Magufuli ya kuongeza uzalishaji umeme kwa gharama nafuu kwa ajili ya kufanikisha mipango mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa viwanda, na kuahidi kuwa benki hiyo itahakikisha dhamira hiyo inafanikiwa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Habari Leo. Tukizitazama habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo zinasema Waziri Nape Nnauye amekamata shehena CD za filamu za nje ya nchi zilizoingizwa kinyume na utaratibu nchini. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa tatu. Lakini pia kuna habari inasema mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amesema mwekezaji yoyote mwenye mradi unaoleta tija kwa jamii anakaribishwa. Habari hizi zote kwa siku ya leo Unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema watanyooka koti ya wasubiri maofisa wawili wa TRA waliopitisha tani 22 za kemikali za madawa ya kulevya. Na habari hii tukiitazama katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe inasema maofisa wawili wa mamlaka ya mapato TRA wamekumbwa na kimbunga cha madawa ya kulevya kinachoendelea kuvuma kwa muda wowote kuanzia jana na watafikishwa mahakamani kwa kosa la kuruhusu uingizwaji wa tani 22 za kemikali bashirifu. Kemikali hizo hutumika kutengeneza dawa za kulevya na maofisa hao imeelezwa walihusika na uingizwaji wake kupitia bandarini. Hayo yalisemwa jana jijini Dar es Salaam na Kamishna Operation wa mamlaka kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Mihayo Masekela alipozungumza na waandishi wa habari. Msekela alirejea kauli mbiu iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda hivi karibuni kwamba katika awamu hii ya vita dhidi ya dawa za kulevya hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe jingine. Aidha, Msekela alisema tume yake pia inawasaka watumishi wengine wawili wa umma ambao wanatuhumiwa kupitisha kemikali hizo ili nao waweze kuchukuliwa hatua. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema mgambo machinga kama paka na panya Mwanza, na habari hii kwa undani zaidi inasema mgambo katika jiji la Mwanza jana walifukuzana na kusambaratisha kundi la wafanyabiashara ndogo ndogo machinga katika eneo la Makoroboi. Kutokana na pirika hizo, wafanyabiashara wenye maduka mbalimbali walilazimika kuyafunga kwa muda wakati mgambo wakifanya kazi hiyo ya kuondoa machinga. Machinga hawa wanadaiwa kuziba sehemu ya barabara kwa kupanga bidhaa zao, jambo ambalo limesababisha kuondolewa kwa mali ya jiji. Na Nipashe ilishuhudia baadhi ya maduka katika mitaa mbalimbali katikati ya jiji yakiwa yamefungwa kwa hofu ya kuvamiwa na machinga, huku mgambo wa jiji wakiwaondoa kwa vipigo kwa kusaidiana na askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU. Wakizungumza katika eneo la tukio, baadhi ya machinga walitupia lawama serikali ya jiji la Mwanza kwa madai ya kwamba kuna ubaguzi wakati wa utekelezaji wa mpango huo, kinyume na agizo alilotoa Rais John Magufuli. Mpango huu wa kutuondoa sisi wa machinga unaonyesha wazi kuna upendeleo unaofanyika, alisema mmoja wa machinga. Kama wameamua kutuondoa basi lifanyike kwa wote na sio baadhi tu. Tunafanya kazi kwa kufuata kauli mbiu ya rais wetu ya hapa kazi tu, alisema machinga huyo. Aidha, kiongozi wa machinga wa mkoa wa Mwanza Saidi Tembo alikamatwa na polisi kwa madai ya kufanya mkusanyiko usiokuwa na kibali. Na mkuu wa mkoa wa wilaya Nyamagana Mary Tesha alisema operesheni hiyo inalenga kuwaondoa wafanyabiashara hao waliovamia maeneo yasiyo rasmi, hasa kando kando ya barabara za Nyerere, Rwagasore, Pamba, Uhuru na Kenyatta ambako wanafanya shughuli zao. Aliwataka wafanyabiashara hao kuhamia maeneo ya Tanganyika, Sahara, Mtaa Sokoni, Makoroboi na Dampo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe kuna habari nyingine inasema uzito wa tesa wengi nchini, na habari hii kwa undani zaidi inasema watu 291 kati ya 431 waliojitokeza kupima afya wakati wa kilele cha wiki ya lishe duniani wamebainika kuwa na uzito kupita kiasi na mafuta mengi, hali inayoweka kwenye hatari ya kupata magonjwa yasiyoambukiza kama saratani, kisukari, moyo na figo. Upimaji huo ulifanyika katika hospitali ya taifa Muhimbili MNH kwa siku 5 na ulikuwa na lengo la kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa kuzingatia lishe bora ikiwemo kupima wingi wa mafuta mwilini. Mtaalamu wa lishe hospitali hiyo Scholastica Mlinda alieleza gazeti la Nipashe kuwa kati ya watu wote waliojitokeza kupima asilimia 67.5 walikutwa na uzito kupita kiasi. Alisema asilimia 67.1 walikutwa na mafuta mengi mwilini na kwamba wagonjwa waliobainika kuwa na matatizo hayo walianzishiwa huduma ya kliniki. Watu waliojitokeza kupima afya wiki ya lishe ni 431 ambao ni rika la kuanzia miaka 20 hadi 80 na walibainika kuwa na matatizo ya mafuta mengi na uzito kupita kiasi walioanzishiwa kliniki hapo hapo, alisema. Alibainisha kuwa idadi ya wanawake waliojitokeza kupima afya ilikuwa kubwa ambao ni 263 ukilinganisha na wanaume ambao walikuwa 168. Alisema maadhimisho hayo yalikuwa na lengo la kupunguza magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo na saratani, na kwamba alitoa ushauri kwa waliobainika kuwa na uzito wa kawaida kuhusu namna kujikinga. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Tukimalizia na habari Nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe inasema alivyolima bangi miaka miwili bila kukamatwa. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema faini milioni 938 siku 11 ndani. Habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema diwani adaiwa kuua mdeni, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Na pia viroba mwisho Machi mosi, Yanga kumaliza kazi leo dhidi ya Ngaya. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mtanzania tukiliangalia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Nongwa utajiri wa RC Makonda yaibua mapya, Sekretariat ya maadili ya viongozi wa umma yatoa masharti kwa wabunge waliomtuhumu mbunge 30, Msukuma washikwa kigugumizi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania inasema Sekretariat ya maadili ya viongozi wa umma imesema ipo tayari kuhakiki mali za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda endapo watapokea malalamiko kutoka kwa wanaomtilia shaka. Hivi karibuni wakati akitangaza orodha ya watu wanaotumiwa kuuza, kuagiza na kutumia dawa za kulevya, Makonda alijikuta akiingia katika vita ya maneno na wabunge. Msingi wa vita yenyewe ni hatua ya baadhi ya wabunge kupinga utaratibu aliotumia Makonda kuwataja kwa majina watuhumiwa hao na hata kwenda mbali zaidi wakimtuhumu na kuhoji alikopata utajiri wa ghafla. Hatua ya kuhoji mali za Makonda ilichochewa na kauli ya mkuu huyo wa mkoa ambaye alionekana kukerwa na ukosoaji wa wabunge hao na hivyo kuwatuhumu kwa wawakilishi hao wa wananchi kulala bungeni na kuitikia kila kitu ndiyo. Akizungumza na Mtanzania Jumamosi lililotaka kupata ufafanuzi kwa upande wa sekretarieti hiyo juu ya madai hayo ya utajiri wa Makonda na iwapo aliziorodhesha kama sheria ya maadili ya viongozi wa umma mwaka 1995 inavyoelekeza, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya sekretarieti hiyo Joseph Ishengoma alisema chombo hicho kipo tayari kufanya uhakiki endapo atapokea malalamiko rasmi kutoka kwa wananchi au wabunge waliosikika hivi karibuni wakizungumzia suala hilo bungeni. Alisema kinachotakiwa ni kufuata utaratibu ambao ni kupeleka malalamiko kwa sekretarieti hiyo kuomba kufanyika kwa uhakiki wa mali za kiongozi huyo kutokana na tuhuma walizozitoa. Kauli hiyo ya sekretarieti imekuja ikiwa imepita takriban wiki moja sasa tangu wabunge na Makonda washambuliane kwa maneno. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mtanzania kuna habari inasema pombe za viroba marufuku, na habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema Manji alazwa tena taasisi ya moyo, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia watumishi TRA watajwa orodha ya dawa za kulevya, na pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga kukamilisha kazi kwa Ngaya leo. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema vita dhidi ya dawa za kulevya, watumishi TRA watiwa mbaroni, watuhumiwa kuhusika kuingiza kemikali za kutengeneza dawa hizo, wengine wawili wasakwa, waziri mkuu Majaliwa atoa onyo kali. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine zinasema operation ya kuondoa machinga yafunga maduka, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia vijana Chadema wajipanga kwa ukuta, Kafu wataka viongozi wilayani kushikamana. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Boni aliliwa na wengi. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema uhamiaji wa msubiri Yusufu Manji wodini, ashindwa kushuhudia Yanga ikicheza na Komoro uwanja wa Taifa Leo, Masogange ang'ang'aniwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari inayosema Zitto asema bunge livunjwe, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 5. Viroba mwisho Machi. Lakini pia Makonda acha maumivu mamlaka dawa za kulevya, Maalim Seif aondoa hofu CCM. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Buriani Godfrey Boni wadau wamlilia. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari katika gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo limeandika India ingilia kati raia waliokamatwa, balozi asema tatizo mawasiliano mabovu uhamiaji, afuatilia ili kumaliza mtafaruku huo kidiplomasia. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema pombe ya viroba mwisho Machi mosi, lakini pia diwani ashikiliwa kwa mauaji, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Pia kuna habari inayosema Wema furaha Manji kupata dhamana, Yanga saka rekodi nyingine Afrika leo. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana Katika ukurasa wa gazeti la Jambo Leo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema watumishi wa TRA mbaroni kwa mihadarati. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema vita dhidi ya dawa za kulevya, maofisa wawili TRA wanaswa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Masogange yaendelea kusota rumande, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Pia kuna habari nyingine zinazosema serikali ya waonya watakaopokea rushwa kwa wauzaji wasambazaji. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Uhuru zinasema mbunge akero wajawazito kubebeshwa ndoo za maji, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa pili. Lakini pia mganga wa kienyeji mbaroni kwa kumbaka mgonjwa wa akili. Wafanyabiashara Machinga Complex kupewa mikopo, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia wawakilishi wa Burundi mazungumzo ya kutafuta amani wakamatwa, Yanga kuwavaa Komoro leo da. Habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Sani pamoja na gazeti la Risasi, ambapo gazeti la Sani kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Gazeti la Risasi nalo katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona kuna habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mbwembwe za Manji zaitoa Simba da, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia wamekuja kichovu hivi watakula nyingi taifa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Edo Kumwembe anaso kwa unga, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari zinazosema unaambiwaje Masogange bado utata huko. Lakini pia kuna habari za kimataifa zinazosema Wenger dhidi ya Sanchez kazi ipo, lakini pia Pogba atibua familia. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema acha kabisa wakala Ozil achachama vibaya. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na tukiliangalia gazeti la Bingwa nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema wachezaji wa tamba ametoka mnasemaje, wawataka mashabiki kufurika uwanja wa Taifa leo kushuhudia watakavyoiwa Simba Februari 25. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine sema Mo asiyempenda kaja, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema ajibu Mavugo kumuua Bosu Yanga, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari zinazosema wakala alia Ozil kutolewa kafara, Messi na Barcelona ni kama wanandoa. Lakini pia Ibra amefuta ndoto za mama yake Pogba. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema mnamuonea wakala alia Ozil kugeuzwa mbuzi wa kafara, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23. Lakini pia Mascherano asema Messi na Barcelona ni kama wanandoa. Pia kocha Spurs asema Liverpool wametuvuruga, Ibrahimovic ajifananisha na Indiana Jones. Lakini pia michuano AFCON ya vuruga kiwango cha Aubameyang. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Magazeti ya michezo kwa siku ya leo ndio yanayotufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.